Amu TV, the stories behind the scenes.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi fattaqullaha la'allakum tuflihun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Wa qala aidan, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wal-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wa qala ar-rasul alayhi salatu wassalam lamma su'ila 'anil ihsan faqala al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Aqulu hadha wa astaghfirullah innahu al-ghafurur rahim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunarejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuafikia na kutujalia, wama tawfiqi illa billah, kuweza kupata wakati kama huu ikawa ni wenye kuhudhuria swala ya Juma. Swala ya Juma ni swala ambayo kwamba ya faradhi ya lazima, na swala ya Juma imewekwa rakaa mbili kwa sababu kuna khutba mbili mtu atakahudhuria azisikize. Lakini akusikitisha, mui umeyaa wageni, kutembea shida. Lakini tuzungukeni misikiti ya Juma tuangalieni watu wako barabarani, watu wengine walele, watainuka waswalia dhuhuri. Ilikuwa ni faradhi yeo iwe hakuna nafasi mpaka yu kuyae kwa wageni waliokuya, manake wageni wingi ambao kwamba waja kwenye culture ni wageni ambao kwamba Waislamu. Kwa hivyo sisi tumepata fursa kama hii, tuseme alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat, alhamdulillah bi hadhihi ni'ma, alhamdulillah ala kulli hal. Leo inshallah kwa dakika zetu chache tutazungumza kuhusu al-ihsan, kufanya ihsan, kufanya wema, kufanya mambo mazuri, kufanya mambo ya khairi. Al-ihsan ismun jami'an likulli khair. Ihsan ni ina limezokusanya kila khairi. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Saidina Umar, alikuwa uketizie pamoja na masahaba zake. Mwinda akatokea bwana mmoja uvee nguo nyeupe sana, ana nyee nyeusi mno. Ikawa wale masahaba wote hakuna amuae mtu huyu ni mtu gani. Kisa akaketi kwa Mtumi, maondo yake magoti yake akategemeza na magoti ya Mtumi na maondo ya Mtumi. Kisha akatukua mikono yake akaweka kwenye mapaja ya Mtumi. Kisha akamwambia Mtumi, ya Muhammad, akhbirni anil Islam, ewe Muhammad mja mwema, nipa habari mimi na Uislamu. Uislamu kitu gani? Mtume akamwambia Uislamu ni shahadatun alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah. Uislamu ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana jinsi ya Mola pasiye kuabudiwa kwa haki isiyokuwa ni Mwenyezi Mungu, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa tuqimu salah ama wa iqamu salah, na kusimamisha swala tano za faradhi. Wa itau zakah, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, na kwenda kuhiji Alkaba kule ambaye kwamba anaweza, ambaye kwamba ana uwezo, ana mapesa na ana afya mzuri. Yule bwana akamwambia Mtume, sadakta, umenena kweli. Kisa akamuuliza tena Mtume, akhbirni anil iman, nipa habari mimi na iman. Imani nini? Akamwambia al-iman an ta'budu al-iman, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na zitabu zake na mitume yake na siku ya mwisho na kadari ya khairi na shari yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia Mtume, sadakta, umenena kweli. Kisha akamwambia Mtume, akhbirni anil ihsan, nipa habari mimi na ihsan. Ihsan ni nini? Akaambia al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba wewe wamuona. Wakati kukikimiwa swala, tukiswali tuswali kama Mwenyezi Mungu uko mbele yetu. Tufanye ibada zozote tunazozifanya kama Mwenyezi Mungu atuangalia, atuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuone Mwenyezi Mungu, fa innahu yaraka, basi Mwenyezi Mungu akuona wewe. Mwenyezi Mungu atuona sote. Na ukiwa na ihsan ndio utafanya ibada kisawasawa. Hala tuangalie ikiwa mfanyaji, kuna bosi ameingia, bosi uko director ama supervisor mwenye kuangalia kusileka, kila mmoja uko tayari afanye kazi yake kwa uzuri. Lakini ikiwa hako, mara nyingine atakuwa ufanya, mara upumzika, mara ufanya ndo kununua kitoweo, mara ufanya ndo kununua chai, kwa sababu ule msimamizi hako. Kwa hivyo ukifanya ibada, swawirisha kwamba Mwenyezi Mungu uko mbele yako akuangalia. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuhusu ihsan, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ma'alladhina taqaw, uko pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu, walladhina muhsinun, wale wenye imani. Mwenyezi Mungu uko pamoja na watu ambao kwamba wana takwa, wana ushaji Mwenyezi Mungu, na wale ambao kwamba wanafanyiana ihsan, wanafanyiana wema, wanafanyiana mambo ya kheri, mambo mazuri, mambo ya manufaa. Mwenyezi Mungu uko pamoja na wao watu kama hawa. Kisha Mwenyezi Mungu azungumza tena asema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka mwende katika msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ardh, na pepo ya Mwenyezi Mungu upana wake ni mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ataja pepo moja upana wake ni mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu azungumza pepo kuhusu upana, hajazungumza kuhusu urefu iko namna gani. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Pepo imeandaliwa kwa wachaji Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila mmoja afanye bidii na ajiangalie, je, mimi ninao uchaji Mwenyezi Mungu? Ikiwa unao basi pepo ni yako, ikiwa huna itafute mahali. Uiddat lilmuttaqin. Kisa hawa muttaqin, wachaji Mwenyezi Mungu, wana sifa Mwenyezi Mungu awasifu nazo. Asema alladhina yunfiquna fi sarrai, wachaji Mwenyezi Mungu ni wale watoa mali yao wakati wa raha, wakati biashara zimenoga, faida nkubwa, wadharati wa matatizo, wakati faida ni chache, senti ni kidogo, pesa hazingii, lakini watoa. Kwa hivyo ikiwa mtu muttaqin ni wale ambao kwamba watoa mali yao. Ikiwa mtu atoa 10,000, sasa hawezi kutoa 10,000, atoa 5,000, 1,000. Mtu ikiwa atoa 1,000, atoa 500, 200, 100, hata kama ni 50, lakini yeye anao ule mwendo na ile kawaida ya kutoa.
Yunfiquna fi sarrai wadharai, kisa walkadhimina alghaidha, na wale wenye kuziilia hasira zao. Mtume asema laysa shadidu bisur'a, hakuwa mwenye nguvu ni yule mwenye kupigana mareka, ni mwenye kupigana wrestling, ni mwenye kupigana boxing, lakini mwenye nguvu asema innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba aiziwilia hasira zake wakati anapokuwa na hasira, anaziwilia hasira zake wakati ikiwa na ghadhab, aiziwilia au na mimi sifai kuwa na hasira, hata mimi niziwilia hasira zangu. Huyo ndio mwenye nguvu katika Uislamu, aiziwilia nafsi yake wakati akiwa na hasira. Na akiwa na hasira amesimama, yataka uketi, uketi bado hasira bado ziko, yataka ulale kwa uwavu, ulale kwa uwavu bado iko, nenda ukatawadhe, bado ziko, ondoka pale mahali. Haya ndiyo mafundisho tunavyofundishwa mtu akiwa na hasira. Waweza kuwa na hasira, mtu akakupiga picha kisha akakwambia la, angalia hii simu bwana, hii nani huyu? Akamwambia si nani huyu? Akamwambia wewe, yana ulipokuwa na hasira, yani ubadilika sura zako, watoa mato yako kukoboka, wapiga wekundu uso wako, wabadilika sura zako kwa sababu ukiwa na hasira. Na hasira zatokana na shetani, na shetani ameumbwa kwa nini? Kwa moto. Ndiyo Mtume atufundisha ukiwa na hasira uende ukatawadhe. Walafina anin nas, wenye takwa sifa nyingine ni wale wenye kusamehe watu. Kuna watu wao ni wanazuoni, ni maulama, lakini washike bendera ya kuteta, na wakipata kupatana sema mimi sipatane na fulani. Walafina anin nas, wewe ikiwa una sifa takwa kusamehe, msamehe mafi samehe, unakiona yeye unachionana na yeye kasirika, wasamehe watu mbele za watu, lakini wewe bado wewe una kinyongo na yeye, takuwa bado huyamsamehe. Msamehe mtu kwa lillahi. Walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanyana ihsani. Kisha Mwenyezi Mungu asema wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu awapenda. Huku tuambiwa Mwenyezi Mungu pamoja na wao, huku tuambiwa Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanya ihsan. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, wema hulipwa kwa wema. Mtu amekufanyia wema na wewe fanya bidii umlipe wema. Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makureshi walikuwa kimtukana ni kuhani, walikuwa kimwangua ni mshairi, walikuwa kimwangua ni sahir, mganga. Wama allamnahu shi'ra wama huwa biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun. Mtumi akawa aswali, Abu Jahli atukua tumbo la ngamia amwekea mtume kwenye maungo yake matukufu, na yeye akiwa amesujudu. Mtume ataka kuinuka au na hawezi kuinuka, amewekewa kitu kwenye maungo yake, ameudhiwa kila sampuli. Mwisho Makureshi wakafanya mkutano wamtoe mtumi na wamuue. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna yamkuru Allah. Wakafanya mkutano Makureshi, ima wakufunge au wakuue au wakutoe mui. Mwenyezi Mungu akamletea habari kwa Jibril, mtume akawa mwenye kugura na Sayyidina Abubakar. Mtume akaketi Madina kwa muda, kisa serikali yake ikiwa imekuwa sawa sawa, amekuwa na nguvu katika Uislamu, akarudi Maka. Aliporudi Maka, Makureshi wamekuwa wanyonge, wamekuwa hawana chao hawana lao, wamekuwa madhaifu, Uislamu umekuwa na nguvu. Mtume akawauliza, hal tadhunnuna anni fa'ilun bikum, je, mwadhania mimi nitafanya nini mimi leo? Wakamwambia, akhun karimun wa ibn akhin karim, wewe ni kijana mwema na umezaliwa na wazee wema. Mtume sallam alikuwa aweza kuwaua, aweza kuambia watoe mapesa, aweza kufanya lolote, lakini hata ukuta hakuwafinya. Akaambia, idhhabu wa antum tulaqau, nendeni zenu na nyinyi nimewatahuri. Kisa cha Saidina Umar alikuwa akitembelea kwenye ihsan aliyoifanya, akitembelea kwenye majumba, Mara amsikia mama amwambia binti yake, mwanangu mpendwa, kesho asubuhi inuka mapema utie mai maziwa. Huyu kijana alikuwa amelelewa katika tarbia ya Uislamu, akamwambia, mamangu mpendwa, Saidna Umar ametuzuilia na ghish, maziwa kuyatia mai itakuwa ni ghish. Akamwambia, iko wapi Umar mpaka tuone? Huyu kijana akamwambia mamake, ikiwa Saidna Umar hatuoni, fallahu yarana, Mwenyezi Mungu atuona. Huyu riwaya nyingine akamwambia Saidna Umar, ulele saa hizi hutoa koromo. Akamwambia ikiwa Saidna Umar ulele, fa inna Allah la ta'khudhuhu sinatun wala naum, Mwenyezi Mungu hapati kusindia wala kulala, hapati kusahau wala kulala, siku zote likulli yawmin wa fi shan, kila siku kwenye shughuli na kazi. Saidna Umar akaipenda sana nyumba yake, kirudi kwake akawa aomba na atamani kupambauke haraka. Kulipopambauka asubuhi, akamwambia mwana Asim, akamwambia nimekupendelea nyumba fulani, nenda nikakuposee uende ukaoe. Akamwambia babangu, ikiwa wewe umeniposea, wataka mimi nenda nikaoe mahali fulani, wataka mimi nikapose, twende pamoja, mimi niko tayari. Akaenda akamposea Saidna Umar, akakubaliwa, akamuoa huyu binti, akazaliwa kijana aitwa Abdallah. Abdallah na yeye akazaa vijana 9 au riwaya nyingine 11, wote wakawa ni wasomaji wa Qur'ani. Kwa hivyo na sisi yataka tuwe na ihsan. Ghishi zimejaa, makaa yu utiwa makubwa, tini yakawa ni unga. Nguo yu kawa ni mpia, tini mitumba. Mte yu kawa ni wa Sunrise au wa Pishori ama wa Pal, tini ikawa ni tenga au ni mte wa local. Kwa hivyo yataka tuwe na ihsan. Nikimalizia, mui wetu walillahi alhamdu umepata uchumi, na kila mwaka mambo haya hufanyika culture. Twazungumza hapa na mimbari hii kila wakati wa culture huzungumzwa kuhusu masuala ya culture, watu kutanabaishwa. Culture ni jambo zuri, jambo la utamaduni. Watu wapata biashara, wenye mahoteli, wenye migahawa, wenye maloji na guest house, wenye maboti, mahamali, tour guide, kila mmoja apata riziki yake. Wenye ngoma za kienyeji, goma la barani, la siu, la matondoni, ngoma ya mabarobaro na ngoma nyingine ambako kwamba ziko, watu wapata riziki zao. Lakini culture hii yaharibika. Kesho siku ya Jumamosi kukawa kuna kesha kuanzia saa 6 mpaka asubuhi che, wanaume na wanawake kwa tangamanwa, wake za watu waenda kuziniwa na watu ambao kwamba si waume zao, vijana mabinti henda kuharibiwa kwa usiku hunu mmoya. Wake za watu hupewa ruhusa, wakaambiwa nendeni mpaka saa 6 murudi masaa 7, wakakesha mpaka asubuhi, wakia huambiwa talaka. Na huyu mmesikia huyu mwimbaji ambaye kuimba mara hii aitwa Divorce. Divorce ni talaka. Inaonekana mara hii talaka zitashuka nyingi sana, kwa sababu huyu mwimbaji alioitwa ina lake aitwa Divorce, talaka, na huyu mwingine aitwa Yami, mwanamke mara hiyo ya ufahali na koo. Mapesa chungu mzima wayakuyatukua kwa kikapu hawa, ambao kwamba alikuwa mara nyingi twazungumza na tufanya dawa na turekebishana, tukumbushana, tutanabahishana kwamba yafanywe mambo mengine, lakini sio haya ya kuetwa waimbaji kutoka Tanzania kisa wakaya kutukua mapesa kwa usiku wa masaa kuhesabika. Kwa hivyo tutoa tena nasaha hawa watu wa Mui na watu wenyewe wanaoona mazingira ya Kiislamu waona mambo haya si mazuri. Nilipokuwa mwaka juzi la mayuzi, natoka msikitini, natoka nyumbani na alfajiri msikitini Mlalalo, mara kuna binti mmoja uko na kifahali chake alia, amwambia mimi siwezi kurudi nyumbani. Amwambia kwa nini huwezi kurudi nyumbani? Amwambia mimi nimeaga nirudi usiku, sasa ni alfajiri. Akamwambia una neno? Mwambie nimechelewa, mmesahau. Kijana alia na kibarobaro chake ataka kurudi nyumbani, aona atapigwa kwa sababu amekesha mpaka alfajiri. Na wangapi na wangapi.
Watoka wenda katika mahali kama hapa, mahali kama hapa ni uchafu mtupu. Haya mengine yanayofanywa ni mambo mazuri sana, lakini iharibika culture kwa sababu ya kuwetwa waimbaji wanawake wanaume kwa tangamano tutu na ufu. Mtume asema mwenye kuketi faragha na mwanamke hapo huwa uko shetani. Je, kutangamana tutu na ufu hakutambuanwi? Kwa hivyo twatoa nasaha kwamba hawa waimbaji hatuna haja nao, kufanya mambo mengine, mambo ambayo kwamba yatakuwa ni uchumi wa hapa Amu. Manake senti hizi hazendi Amu, zenda Tanzania, hazendi hapa. Na hata kama huenda hapa, badala ni machafu, ni machafu. Hata kama atafanya nani, ni maovu, ni maovu, hata atakafanya nani wala ilani. Kwa hivyo tutoa nasaha kwamba haya mambo si mazuri, yatakayekwe mambo ambayo kwamba ni mbadala. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu al-ghafurur rahim al-barrul karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.